Okay, huyu anauliza, Dr. Samahani, nilikuomba naomba unisaidie ninaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wangu nifanye nini ili niweze kumfikisha kileleni? Okay, hili ni swali zuri sana ambalo huyu mwanaume ameuliza kwamba yeye anaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wake afanye nini ili aweze kumfikisha kileleni. Naomba niweze kutoa elimu ndogo hapa kwa sababu huyu aliyetoa hii swali ni mwanaume, lakini pia najua ninafuatiliwa na wanaume na wanawake katika chaneli yangu hapa. Kama ndio unaingia kwenye hii channel kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe katika chaneli hii ili pindi nitakapoweka video nyingine usikose. Lakini pia kuna masomo mengine mazuri huko nyuma, ukiangalia video zingine unaweza ukaona masomo ambayo ni mazuri zaidi ambayo yatakayokusaidia. Sasa mwanaume huyu anauliza afanye nini ili aweze kumfikisha mwanamke kileleni. Naomba unisikilize kwa makini, mwanaume unayenisikiliza, unayenifuatilia hapa, lakini pia wanawake pia ambao wanaamini mmesubscribe hapa na mnanifuatilia. Moja ya target kubwa kwetu sisi wanaume ni kuhakikisha mwanamke anafika kileleni. Mwanamke anapokuwa anashindwa kufika kileleni, anapokuwa anatangulia kufika kileleni, ni vizuri zaidi kabla ya mwanaume hajamaliza. Ikitokea mwanaume wewe umefika kabla mwanamke hajafika, maana yake ni kwamba mwanamke huyu hatofurahia tendo. Lakini napokea malalamiko kwa baadhi ya wanawake ambao wanasema kuna muda nakaribia kabisa kufika kileleni, alafu mume wangu anafika mwisho, anaishiwa na nguvu, na baada ya hapo hawezi kuendelea tena. Wakati huo bado mimi nakuwa na hamasa na hamu ya kuendelea kushiriki ili na mimi niweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa ambacho wanaume yapaswa tuweze kukifahamu ni kuweza kucheza na akili ama kuweza kucheza na mwili wa mwanamke kwa ufasaha. Kitaalamu, mwanamke anafika kileleni kwa muda usiopungua dakika 7 mpaka 10. Mwanaume anafika kileleni ndani ya dakika 3 mpaka 5, kutegemeana na hali ambayo alionayo yeye mwenyewe. Mwanaume yule ambaye amekaa muda mrefu pasipo kushiriki tendo la ndoa, automatically wengi huwa wana hamu sana na mbegu zile zinakuwa ziko kwa wingi sana, na wengi huwa wanatangulia kuwahi kumaliza saa, tofauti na wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sisi wanaume tunatumia muda mfupi sana, alafu mwanamke anatumia muda mrefu. Na kila siku huwa ninafundisha hapa, mwanamke ni sawa na jiko la mkaa, linaanza kushika moto polepole, lakini pindi litakaposhika moto kwa kasi, maana yake ni kwamba tayari mwanamke kihisia anakuwa ameshawaka. Sasa nini kifanyike hapa? Yanatakiwa yafanyike maandalizi, yanatakiwa yafanyike maandalizi, namna ya kuweza kumwandaa huyu mwanamke ili mwanamke huyu afike kabla ya. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa mwanaume, anza kwa maandalizi ya kisaikolojia. Ninaposema kisaikolojia, muandae mke wako kisaikolojia. Hilo ni la muhimu sana na ni la msingi sana. Unapomwandaa mwanamke kisaikolojia, unamjenga kisaikolojia. Maana yake unaiandaa akili yake kwanza. Hapo itakusaidia na itakuwa ni tiketi ya wewe kuweza kumfikisha ama mwanamke kuanza safari yake ya kufika kileleni kwa hatua tu ya maandalizi, namna ya kuweza kuiandaa akili yake kisaikolojia. Lakini hatua ya pili ni kumwandaa kimwili. Lazima ufahamu maeneo 12 yaliyopo katika mwili wa mwanamke na ufahamu namna ya kuweza kumwandaa. Sasa nina video maalum ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kujifunza kumwandaa mwanamke hatua kwa hatua. Video hizi huwa natuma kwa njia ya Telegram. Kuna video pamoja na majarida. Kuna video za upande wa mwanamke jinsi ya kumwandaa mwanaume na mwanaume jinsi ya kumwandaa mwanamke.
Na ndio maana nimesema video hii ni faida kwa watu wote, ni faida kwa wanawake ambao mnanitazama, ni faida kwa wanaume pia ambao mnanitazama katika channel hii. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuandaa akili ya mwanamke kisaikolojia. Kama mlikuwa na migogoro, kama mlikuwa kuna makosa fulani yametokea, hamuongeleshani, ni vema mkakaa chini mkaongea pamoja, ni vema mkakaa chini mkaomba msamaha kwa mke wako na mkaweza kuweka mambo yenu sawa. Hiyo ni moja ya hatua ya kwanza ambayo inatakiwa iweze kufanyika ili kuweza kutengeneza akili ya huyo mwanamke iweze kuzoea hivi vitu. Lakini hatua ya pili ni namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kimwili. Sasa shida kubwa iliyopo ni kwamba wanaume wengi hawajui jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo, na baadhi ya wanaume wanafahamu maeneo mawili matatu tu. Lakini pia kitaalamu mwanamke anatakiwa aandaliwe kwa muda usiopungua dakika 15. Huwa nikisema dakika 15 watu wengi wanasema, "Dokta, mbona ni muda mrefu sana? Mimi nitawezaje? Nakuwa na hamu sana." Hapana. Ndege ni wa kwako. Kwa nini uwe na haraka naye? Usiwe na haraka naye. Tafuta namna ya kuweza kuhakikisha ndege huyu unamshughulikia vizuri, polepole, hatua kwa hatua, ili wote mwisho wa siku muweze kufurahia tendo. Lakini jambo la mwisho la kuweza kuzingatia katika maandalizi yako, unapomwandaa mwanamke ndani ya hizi dakika 15, hakikisha mwanamke amefika kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi. Hili ni jambo la msingi sana, mwanamke afike kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi. Sasa kama ufahamu namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia, kama ufahamu maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke, kama ufahamu maeneo 9 ambayo yapo katika mwili wa mwanaume, nitafute niweze kukusaidia, nikutumie video. Gharama hizi video ni shilingi 10,000 tu. Nikikutumia video nitakupa na ushauri na saa bure. Ukihitaji ushauri na saa peke yake pasipo video, gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 15,000. Tafadhali sitoi huduma ya ushauri na saa bure. Naomba hilo liweze kuzingatiwa. Kama unahitaji ushauri na saa peke, kwamba dokta, mimi naomba unielekeze kisaikolojia na muandaa vipi mwanamke, nile vyakula gani vitakavyonisaidia kuweza kurekebisha homoni zangu, kuweza kurudisha uwezo wangu wa kuhimili tendo, nitakufafanulia kiundani zaidi. Ukihitaji video nitakupa pamoja na ushauri na saa bure moja kwa moja. Video peke yake ni shilingi 10,000, ushauri na saa peke yake ni shilingi 15,000. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, tafadhali nakusihi bonyeza alama ya kengele hapo, subscribe katika channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine usikose. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki. Asante sana.